Siasa tuangazie mengine. Kampuni ya mabomba ya mafuta nchini KPC imezidi kutoa wito kwa Wakenya ambao wamejenga kwenye vipande vya ardhi ambavyo mabomba hayo ya mafuta yanapitia katika maeneo kadhaa nchini kushirikiana nao na kuhamia katika maeneo mengine yaliyo salama. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa Mombasa, Quinto Wafula, kampuni hiyo imezuru maeneo kadhaa eneo bunge la Changamwe ikilenga kuhamasisha wakazi kujinasua kutoka kwa hatari ambayo huenda imewakodolea macho.
Katika eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa, hapa kila mtu akijishughulisha kupata riziki ya kila siku kama kawaida, wasijue hatari ambayo huenda ikawakumba kutokana na ukaribu wao na mabomba ya kusafirisha mafuta yanayopita hapa chini.
Ile kitu iko kama si wakaaji pia huwa hatuwezi kuenea ama kutarajia ama kutaka moto ikuwe juu ya pipeline.
And I will not want to imagine, I will not want to imagine what will happen if anything was to happen and it is realized that KPC or KPRL did nothing with the encroachments.
Kando na majengo yaliyo juu ya mabomba ya mafuta katika eneo hili la Kipevu, majengo haya yamewekwa alama hizi zinazoashiria kuwa hayafai kuwa hapa. Kampuni ya usambazaji mafuta ya KPC ikieleza kuwa
When you look at what is happening at the buffer zone, we are having that heavily encroachment, then it becomes a very big challenge, yeah, even for us to control such an event in the event of a disaster.
Hatua hizi za KPC za kutaka kuwahamisha wanaoishi hapa, hata hivyo, zimepokea upinzani mkali kutoka kwa wenyeji, wakilalamikia ugumu wa maisha, hatari ya kuathiriwa na mabomba haya isiwatie shaka.
Kama mimi nina bibi ana mimba sasa hivi, sijalipwa mshahara, sijui hata kama nitakuja kubomolewa nyumba kama nimeenda kazi usiku.
Hata hivyo, baada ya amri ya mahakama, kuna wale walioamua kusalimu amri hiyo hapa wakiendeleza shughuli za ubomozi wao wenyewe.
Hata hiyo deni yao mimi sijawapatia hao wenye kunivunjia. Sasa bado hatujui nitakuwa vipi.
KPC imetaja kuwa itaendeleza operesheni hii nchini kote ili kuhakikisha usalama kwa wakazi wote wanaopakana na mabomba ya mafuta nchini kote, wakiwarai watakaoathiriwa na kuhamishwa huko kushirikiana na hatua hiyo, kwani ni bora kuziba ufa kuliko kujenga ukuta. Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.